Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Mnamo tarehe 19 hadi 20 ya mwezi Septemba mwaka 2017, jiji la Arusha linalojulikana zaidi kwa utalii nchini Tanzania lilipata bahati ya kuwa mwenyeji wa kongamano kubwa la kimataifa linalojulikana kama International Conference of Business and Management in Emerging Markets, ICBMEM, lililoandaliwa kwa pamoja kati ya vyuo vikuu vya Mzumbe na Nelson Mandela African Institution of Science and Technology. Kongamano hili la siku mbili la kimataifa lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kilichopo jijini Arusha lilihudhuriwa na wasomi wa ngazi mbalimbali, wanazuoni na watafiti kutoka katika nchi mbalimbali na kuwasilisha karatasi au makala tofauti tofauti.
So in this case, the firm strategies will be determined by both the firm's resources and capabilities and the institutional frameworks.
Again, we need to have clear and comprehensive strategy for public engagement. I think we lack this. I've said this over and over again. I'm glad I'm talking to, as I stand here, I've seen Ngowi TV, but it's a personal and individual initiative. But this we need now to come up with a comprehensive institutional framework of coming up and making sure that we have a strategy to engage with public through media and other means.
Tanzania moved in what we call major and far-reaching reforms in the management of the economy to attract FDIs, foreign direct investment, including now establishing special economic zones. Now, in the first place, we have to see whether really they have worked. For example, those that have taken the form of export processing zone, the purpose was you give them incentive, tax incentive, fiscal incentive, where now, whatever you are producing, you export 80%, you get all the tax incentives for, I think, 10 years or so.
Kwenye hii event ya ICBMEM, kwa maana International Conference ya Business in Emerging Markets, kwa maana ni mkutano ambao unahusu wahadhiri na watafiti kutoka hizi nchi ambazo zinaibukia, emerging markets. Na kimsingi katika jukwaa hili mimi ni co-founder, yani nimekuwa ni mwasisi mmoja wa waasisi wa hili wazo la kuwa na hii jukwaa au platform, kwa maana ya kuwezesha kuleta watafiti pamoja ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika na nje ya Afrika. Tukiwa tunajua tu kwamba ukijaribu kuangalia tafiti nyingi ambazo zinafanyika katika hizi nchi zinazoibukia, emerging markets, hakuna jukwaa ambalo linaunganisha hasa watafiti wa ndani ya nchi na hata kwenye hizi nchi ambazo zinaibukia. Kwa hiyo mimi nilipokuwa naliangalia hili nikaliona kama changamoto, na kwa kuona changamoto hiyo nikaamua sasa kuanzisha hili wazo, nikashirikishana na wenzangu pamoja. Tulipokubaliana niliweza kushirikisha pia watafiti wengine wa kimataifa kutoka nchi mbali mbali, kwa mfano China, United States ambayo ni Marekani, baadhi ya nchi za Ulaya, baadhi ya nchi za Afrika kama Botswana, Zimbabwe, South Africa, Ghana, Nigeria, nchi nyingi zaidi za Afrika ziliweza kushiriki pia kwenye hili wazo. Kwa tukaanza mwaka jana hili wazo nikiwa kama msimamizi mkuu wa hili wazo. Tunaposema emerging markets kwa ni masoko ya au ni nchi zinazoibukia, na sifa yake kubwa utakuta ni ukuaji wa haraka wa maeneo ya kiuchumi na maeneo ya kibiashara na maendeleo ya kijumla humanities. Kwa hiyo ni dhana pana ambayo inatumika kuzichambua hizi nchi, kwa sababu temu ya developing economies na less developed economies zimeweza kuchanganywa kwa kuangalia aina na tabia za ukuaji na kiwango cha ukuaji na kukiweza kukitengenezea hiyo jina moja la emerging markets. Kwa utakuta nyingine ziko maeneo ya Ulaya kama Eastern Europe, kuna baadhi ya nchi kwa mfano Poland, Czech Baadhi hizo nchi bado zinaingia, bado hazijafikia kama zile nchi nyingine za Western Europe. Maeneo kama India, China bado nazo zina ukuaji mkubwa, lakini bado hazijaweza kufikia kama hizi nchi ambazo tayari zishaendelea. Na baadhi pia nchi za Afrika, kwa Tanzania ni moja ya hizo nchi ambazo ni major. Kuna sehemu nchi nyingine kama Kenya, Ghana, South Africa, nchi ambazo ukuaji wake unakuwa kwa kasi na zinaingia kwenye maendeleo fulani ya middle income.
Mambo makuu kwa kweli yaliyozingatiwa katika kongamano hili ni masuala ya biashara na utawala. Biashara na utawala zaidi ikijikita kwenye biashara, lakini katika mapana yake utawala naye amezungumzia masuala ya uchumi wa viwanda, nilizungumzia mimi. Kuna masuala ya mambo ya masoko, kuna masuala ya hizi biashara ndogo ndogo, ujasiriamali na kadhalika. Kwa hiyo kilichofanyika hapa kwa kweli ni watafiti wamekuja na karatasi zao, kwa maana ya pepa, tafiti zimefanyika na ile limeandaliwa karibu mwaka mzima, watu wamekuja na tafiti zao, sasa wakiwasilisha matokeo ya zile tafiti na kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyuo mbalimbali. Kuna watu wa Zanzibar, kuna Afrika Kusini, kuna Norway, kuna hapa Tanzania, na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni biashara, mambo ya utawala, mambo ya uongozi katika hizi nchi, na ndio hasa yamejadiliwa. Na kama nilivyosema ni matokeo kwa kweli ya tafiti, sio majadiliano tu mtu ametokea, hapana, ni mtu amekaa ameandika karatasi zake miezi pengine 6, pengine hata mwaka mzima ametumia pale. Sasa ni mawasilisho ambayo yanaibua sasa mijadala, kwa sababu kwa wanataaluma tunavyowasilisha karatasi kama hivi, kuna sasa kujadili, kuna kuulizana maswali, kuna kupingana kwa hoja, kusema hapa sawa, hapa sio, hapa rekebisha, hapa iwe hivi. Kwa hiyo hii inakuwa inachangia sana katika tunasema contribution to science, inachangia sana katika sayansi, katika taaluma, katika elimu. Na mwisho wa siku hizi karatasi zilizowasilishwa zitaenda tena kufanyiwa kazi, zipitiwe, zifanyiwe marejeo, mwisho wa siku zichapwe sasa kama tunasema journal articles hivi.
Tulianza na Zanzibar University, chuo kikuu cha Zanzibar. Tulianza kushirikiana kwenye awamu ya kwanza na tulianzia Zanzibar ikiwa naonesha ile zana international, kwa sababu hii ni international conference. Na baada ya hapo lengo likawa sasa ni kuweza kuleta vyuo vingine karibu, na huwezi kuvileta vyuo vingine karibu kwa kuwaambia tu waje kwako, ni kwa kuwashirikisha. Huko upande wa Mandela tuliona kwamba ni taasisi ambayo inabeba sura ya kimataifa na ina ushiriki mzuri kwenye mambo ya utafiti. Kwa hiyo kwa maendeleo ambayo chuo cha Nelson Mandela kimefanya, tukaona ni sehemu mwafaka kwa kuweza ku connect hii shughuli na hii taasisi. Kwa kiujumla, tumeona ni maamuzi sahihi, kwa sababu hata uelezeaji wa history nzima hii taasisi inabeba dhana nzima ya ushiriki wa taasisi za elimu, sio ndani tu ya Afrika, lakini nje ya Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Kwanza nianze kwamba Mzumbe ni chuo ambacho tunashirikiana nacho sana. Wote tuna mradi ambao unafadhiliwa na VLIR. VLIR ni vyuo vya Ubelgiji ambavyo tunashirikiana navyo. Sasa project ya VLIR iko Mzumbe na iko hapa katika sehemu mbili ambazo project hizo zipo. Kwa tunakutana kwanza katika project level hivyo. Lakini la pili, Mzumbe kinajikita sana kwenye masuala ya business, masuala ya management. Wako very strong katika masuala ya management, masuala ya business. Sisi tuko kwenye masuala ya kisayansi, lakini sayansi yetu sisi na technology ni lazima uipeleke mpaka ufike kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo utaona kwamba yani sisi pale tunapotaka kumalizia, Mzumbe wanataka kuanzia. Kwa hiyo kwetu sisi kushirikiana nao ni tija sana. Hilo ni muhimu tuelewe. Na ukiangalia kwenye hii kongamano linaloendelea, masuala ya business and management kwenye emerging markets, sisi tunapenda makongamano kama haya kwa sababu moja, yanavuta wataalamu mbalimbali kutoka duniani kote, yana tunasema spectrum pana ya mazungumzo, na kama watafiti tukikutana na watafiti wengine, kwanza tunabadilishana mawazo, tunajifunza kutoka kwao na wao wanajifunza kutoka kwenye yale mambo ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuwa na makongamano ya kimataifa kama haya, na huu ushirikiano ambao tunao Tunapoweza kufanya mambo ya pamoja kama makongamano, wakati mwingine kushirikiana katika mambo ambayo ni ya pamoja, hii inatuongezea pia uwezo wa kufanya bora zaidi, kwa sababu wenzetu ikija kwenye masuala ya business, entrepreneurship, ikija kwenye masuala ya value chain, wao wanaweza kutufundisha zaidi, kutusaidia zaidi kuelewa namna ya kuorganize project zetu ili kufikisha hayo, kwa kuwa ni wataalamu waliobobea katika lile. Na tayari tumekuwa tunapokea wataalamu mbalimbali kutoka Mzumbe, kwa mfano kwenye masuala ya ICT. ICT sisi tumekuwa na hiyo program ninayokuambia ambayo tunafanya hapa, tunafanya capacity building kwenye library na kadhalika. Wao walikuwa wameendelea kidogo kwenye hayo, na utaona kwamba mara nyingi wataalamu wao wamekuja hapa, tukafanya workshop, wakawa equip wataalamu wetu. Kwa hiyo huu ushirikiano umekuwa unakwenda katika namna hiyo. Lakini huu sasa kwa mfano kwenye hii ni even at a higher level, kwa sababu umehusisha pia watu wengine kutoka dunia nzima. Ukiangalia hili kongamano hili sio la regional, sio la Afrika, ni kongamano la dunia nzima. Na sisi tunaona kwamba kama taasisi kama ya kwetu tunafaidi sana kwenye hili.
Faida ya kongamano kama hili, kwa mfano kwa watafiti wenyewe katika ngazi zote, wako maprofesa tulikuwepo pale, wapo walimu, wapo wanafunzi wa PhD, wapo wanafunzi wa masters, wapo wanafunzi wa degree ya kwanza. Binafsi na wanafunzi wangu wanne wa masters wamekuja, wametoa pepa zao katika kongamano hili. Kinachosaidia, yani faida pale kwao, kwa sisi watafiti, kwanza ni kuweza kuwasilisha kazi yako, kupata pia mawazo ya pili, tunasema second opinion kutoka kwa mtu mwingine ambaye anaipitia, anasema hapa sawa, hapa sio sawa, hapa rekebisha hivi. Lakini ni ile tunasema ku cross fertilize, ile kuchanganya mawazo, kupata mawazo kutoka sehemu mbalimbali na kuboresha hiyo karatasi. Lakini pia ni mwanya, ni fursa, ni platform tunasema ya kufanya kitu tunaita dissemination, kwa sababu kati ya mambo ambayo nafikiri wanazuoni tunalalamikia, tunaandika alafu tunabakia na vitu sisi wenyewe, lakini tunapovizungumza, tunavizungumza na wengine, una share, basi unakuwa umechangia zaidi katika elimu. Na mwisho wa siku, unajua ni mchakato tu, mwisho wa siku karatasi hizi zitakwenda kupitiwa, zitahakikiwa tena zaidi, na zile zitakazokidhi vigezo vitachapishwa. Sasa vikichapishwa kwa watafiti ni kitu muhimu sana katika mtafiti, watafiti, waandishi. Kati ya kitu muhimu pengine katika mambo hayo ni mwisho wa siku kazi yako ichapishwe, iwe published. Kwetu sisi kwenye vyuo kupanda kwetu vyeo ni pamoja na kuweza kuandika. Huwezi kuwa mhadhiri mwandamizi, huwezi kuwa profesa kama hujaandika vya kutosha na katika ngazi ya tafiti za juu kama hizi ambazo unaona zimefanyika hapa. Lakini kwa nchi kama nchi, tafiti hizi unaona nyingi, mwisho wa siku ukitizama zilivyokuwa zikiwasilishwa, mwisho wa siku kuna kitu tunaita recommendation, kwa maana ya mapendekezo. Na mapendekezo, kuna mapendekezo mengi ya kisera, policy implication, policy recommendation, ambapo tunasema kwa utafiti huu ulivyoonyesha, mwisho tunapendekeza hiki kwa nchi, kwa watunga sera. Tumefanya hivyo kwenye karatasi, kwenye hizi pepa za mambo ya viwanda, imefanyika kwenye mambo ya masoko. Kwa hiyo ni nafasi pia ya serikali kuweza kupata mawazo ya namna ya kufanya mambo vizuri zaidi, kufanya maamuzi ambayo tunasema ni research based, maamuzi ambayo yanatokana na tafiti. Lakini hata tungeachana nayo, huku duniani sasa kuna kitu tunaita conference tourism, kwa maana ya utalii kwa kweli wa conference kama hivi. Kama tulivyoona kitu tunaitwa medical tourism, kuna utalii wa tiba. Sasa kuna utalii wa makongamano, vimejengwa sehemu mbalimbali, mahoteli, ma convention center tunasema maalum kwa ajili ya ma conference kama haya. Kwa hiyo hata kwa kipato cha nchi, kwa nchi ni mojawapo kwa kweli ya njia ambapo nchi zinaweza zikaingiza vipato. Unajua hapa tumefanya hivi, wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, na tusijikite tu kwenye hapa ya Mzumbe, lakini tukiangalia makongamano mengine yanakwenda duniani kote, yanayokuja Tanzania. Na hakika ukizungumza na watu wa kwa mfano Wizara ya Mambo ya Nje, ukizungumza na watu wa Wizara ya Fedha, watakuonyesha kwamba kati ya mambo ambayo wanapaswa kuingiza fedha za ndani, za nje na za ndani kwa Tanzania ni pamoja na hicho kitu tunachoita conference tourism. Kufanya utalii huu maalum kwa ajili ya kuhudhuria makongamano kama haya. Kwa hiyo ni muhimu kwa nchi kwa namna moja kwa moja, kwa maana ya fedha zinazopatikana pale, lakini ni muhimu hasa kwa elimu.
Kama taifa hatuko kwenye kisiwa, tuko interconnected na dunia. Unapopata makongamano kama haya, taifa linapata faida ya kupata zile experiences zinazotoka kwingine, na sasa zinaweza kutumika katika kuboresha Mambo yetu, inaweza kutumika information zile kujua sehemu ambayo tunaweza tukaenda tukapeleka issue zetu. Inaweza kuboresha hata namna ya tafiti zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kusaidia taifa. Nchi ambazo zinainuka haraka, China, Asia, hiyo Asia, unakuta hao wenzetu makongamano kama haya wanayatilia maanani sana. Mimi nikwambie, mara ya kwanza kuhudhuria makongamano makubwa haya, nilishangaa kwamba watu kutoka China wakija na kwamba hawajui Kiingereza vizuri, lakini wanakuwa na kamera na video. Chochote kinachozungumzwa pale wanakidaka, kwa sababu ukichukua information is power. Ukijua mawazo yaliyo katika jamii nyingine yatosha, kwa sababu unaweza ukafanyia kazi yale mawazo ili we mwenyewe kuondoka ulipo, na unaweza ukaondoka haraka sana kama unajua namna ya kutumia mawazo mengi ambayo yapo, ili uka streamline, ukaona hivi wewe unaweza kuyatumiaje kwa ajili ya faida yako mwenyewe, faida ya taifa lako, faida ya watu wako. Kwa hiyo mimi naona ni faida kwa watafiti, ni faida kwa nchi, ni faida kwa mtu mmoja mmoja. Ukiacha tu kwamba tunapo pia kukaribisha watu wa dunia nzima wanakuja kufanyia kitu hapa kwetu, kwani wakija si wananunua maembe mzee, si wanafanya hiki, wanaacha pia wana contribute kidogo kwenye uchumi, lakini kikubwa ni yale ambayo unayapata kwa wale watu kukaa pamoja, kuanza kujadili, kusikia tafiti za watu wengine, wanaelekea upande upi, kupata mawazo ya direction mpya, markets mpya. Kwa mfano emerging markets. Emerging markets ni zile zinazoibukia. Ya? Tanzania tunahitaji sana kujua vitu vinavyohusiana na emerging markets. Sisi ni taifa ambalo tunajaribu kujijenga, tunasema ndio tunaondoka, na tunaweza tukaenda haraka tukijua namna ya kutumia emerging markets. Innovations nyingi zinaweza kutokea kwenye mataifa kama ya kwetu, kwa sababu changamoto ni nyingi, alafu opportunities pia ni nyingi, lakini itawezekana tu pale ambapo tunaweza kujua namna tunavyoweza kutumia information tunazozipata kwa makongamano kama haya ili kuendeleza systems zetu.
Nadhani conference nzuri kwa sababu imetoa platform kwa wanafunzi, kwa lecturers na stakeholders wengine katika mambo ya academics kuweza kushare uzoefu, lakini pia kuweza kutoa mawazo na findings kupitia paper tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani imeweza kutoa exposure kwa wanafunzi, lakini pia kuwafanya kuja katika ulimwengu mpya unaohusu masuala ya academics. Na kubwa zaidi ni kwamba pia watu wameweza kupata critics na mawazo tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wamekipata, kupanua mawazo yao. Lakini pia all international scholars, especially professors na doctors ambao wamekuja, wametupa mwanga zaidi juu ya mambo ya academic katika masuala ya economics, business na mambo ya emerging markets. Kwa hiyo nafikiri ni fursa adhimu sana hasa kwa wanafunzi ambao ni ndio taifa la kesho, madaktari wa kesho na lecturers wa kesho. Nadhani imekuwa ni fursa bora sana. Lakini pia jingine kubwa, imeweza kufanya watu wakapata interactions, networking kutoka katika vyuo tofauti tofauti. Walikuwepo watu wa Mzumbe University, Nelson Mandela, watu wa KwaZulu Natal na vyuo vingine duniani. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni fursa bora sana kwa sisi.
Wito ambao nawatoa kwa Watanzania na kwa watafiti wa Tanzania kwa ujumla ni kuweza kuyachukulia maanani zinapotokea fursa kama hizi, kwa sababu sio fursa ambazo zinatokea kila wakati, na kila wanapopata fursa waweze kuhakikisha kwamba wanashiriki. Kwa mfano sasa hivi tulihakikisha kwamba wanafunzi ambao ana uhitaji anataka kuja, tulitoa waive ya fee. Wanafunzi wengi wamekuja hapa, cost zimekuwa covered na upande wetu. Kwa utaona kwamba ni kiasi gani tumeweza kuwa serious. Kwa upande wa wanafunzi wa PhD na wanafunzi wa masters nao tumetoa waive kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanapenda kushiriki, na hakuna mtu ambaye alipenda kushiriki akiwa anatamani, tukaona tuna resources hizo aliyeshindwa. Kuna taasisi kwa mfano zinazotoka Kenya zinafanya maendeleo makubwa sana kusaidia biashara ndogo, waliomba tuwape platform nao waje kwenye jukwaa, japo hawakuweza kupata nafasi, wali cancel mwishoni, lakini tuliweza kuwapa waive ya kuweza kuhudhuria. Kwa wito wangu ni kwamba kila yanapotokea fursa hizi za kuweza kushiriki kwenye makongamano kama haya wasiache, maana makongamano haya ni kwa ajili ya manufaa yao, ni kwa ajili ya manufaa ya taasisi hizi zetu za elimu na kwa nchi ambayo sisi tunaibukia. Bila kuweza kuchukulia maanani fursa kama hizi, hatuwezi kufanya maendeleo makubwa kama wenzetu.